من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، ولا تنابزوا بالألقاب، بئس اسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah amzidishie ndugu yetu, na sisi tuwe ni wenye kusikiza kisha wakatafakari. Na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii amri inahusu Waislamu wote, kwani Waislamu wote Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia nyinyi wote ni madai. Waislamu wote, hata kama umesilimu jana, wewe ni dai, lazima umfikishie yule ambaye hajasilimu au yule ambaye hajapata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima wewe Muislamu wa zamani na wa leo na aliyesilimu jana na leo, lazima wafikishe maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa amri na Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa awaite wanadamu. 16:125, 16:125 inasemaje baba? Ujue wakati mtume alipewa amri, wewe pia Muislamu wa kawaida hujawachwa, umepewa amri kama hiyo hiyo.
16:125.
Twende baba.
Waite watu katika njia ya Mola wako
Hey. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaambiwa wewe Mtume Muhammad waite wanadamu wenzako, ili hao wanadamu wasije wakaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utakuta kuna wanadamu wanaabudu viumbe, kuna wanadamu wengine wanaabudu wanadamu wenzao, kisha utakuta kuna wanadamu wanaabudu ng'ombe, kisha utakuta kuna wanadamu wanaabudu jua, kuna wengine wanaabudu mwezi, kuna wengine wakajipondea pondea wakajichongea chongea masanamu wakaweka katika nyumba ya ibada. Anakwambia hii ni Mungu ya kuleta riziki, huyu ni wa kulinda boma. Yaani amejaza masanamu ndani ya nyumba yake. Anatuambia huyu ni Mungu ya kuleta watoto, huyu ni wa kulinda mali, huyu ni wa kuchunga wafanyakazi wasiibe. Allahu akbar! Huyu ndio mwanadamu na amepewa akili na Allah subhanahu wa ta'ala, anaweka viumbe au anaweka masanamu ndani ya nyumba na aabudu. Kisha kuna wanadamu wengine wanaabudu manabii wa Mwenyezi Mungu, kama kule wana wa Israeli kusema, wakasema Uzair ni mwana wa Mungu. Kisha maya wa Kristo naye wakafata haya maneno, wakasema Isa bin Maryam ni mwana wa Mungu. Wengine wakasema hapana, hata usipeleke kule juu, usiweke hapo chini, kwa sababu ukisema ni mwana wa Mungu umefananisha na wanadamu. Wengine wakasema hapana, ni Mungu kabisa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tuite hawa wanadamu wasije wakaangamia siku ya mwisho, au ni Waislamu mkashikwa matai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mahesabu. Twende baba.
Kwa hikma na mawaidha mema,
Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa awaite wanadamu wenzake, kisha atumie hikma na mawaidha mema. Twende baba.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora.
Hey. Kisha anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akijadiliana hawa watu, ajadiliana kwa namna iliyo bora.
Maana ya ubora ni nini? Tutajua maana ya ubora. Twende baba.
Sio kwa kuwatukana wao
Maana ya ubora, usije ukatukana wale wanadamu ukawaita wafundisha Mwenyezi Mungu. Usiwatukane wale wanadamu. Twende baba.
au kutukana dini yao.
Au usitukane dini yake, kwani hawa ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jukumu iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umeambiwa tu wafikishie, usitukane dini yao wala usitukane wao wala usitukane dini yao, kisha wakatukana Allah Subhanahu wa Ta'ala pasipo kujijua. Kwani hawa wanadamu wamepewa option mbili, wakaambiwa ya kwamba kuna njia kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuna njia ya kwenda motoni, kuna njia ya kwenda peponi na kuna ya kwenda motoni. Wamepewa hiari na wakaletewa manabii, wakaletewa vitabu, lakini wao wakakufuru amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakataka kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu. Tena baba,
Kwa njia hii
kwa njia ya kumtukana mwanadamu wenzako
huwezi kumvuta mtu.
huwezi ukamwelekeza mwanadamu kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwani ukimwita kisha ukamtukana atakasirika, atatukana Mwenyezi Mungu na utapata dhambi. Ndio maana sisi Waislamu tunaambiwa tuwaite hawa wanadamu kwa hikma na mawaidha mema. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa hiyo amri, akaambiwa awaite hawa wanadamu. Je, waliomfuata Mtume Muhammad wameitwa, wameambiwa waite watu au wasiite watu? Nisomee Qur'ani baba 48:29 inasemaje?
48
Kuna wale wanafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaitwa Waislamu. Je, hawa Waislamu pia wameamrishwa au hawakuamrishwa? Twende baba.
48:29. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad, hakuna shaka Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na walio pamoja naye
na walio pamoja na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale wako pamoja na Mtume Muhammad ni Waislamu. Waislamu wa wakati wa Adamu walikuwa na Adamu, Waislamu wakati wa Nuhu walikuwa na Nuhu. Hawa wote ni Waislamu. Leo Waislamu wa leo tuko nao hapa Kenya au duniani ndio wale Waislamu wanafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende baba.
Na walio pamoja naye
Na walio pamoja na hawa mtume,
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
kisha tunaambiwa hawa walio pamoja na Mtume Muhammad ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Na ukisikia kafiri ujue kafiri ni sifa, sio matusi. Leo wanadamu wakisikia kuna mtu ameitwa kafiri, kumbe ni sifa yake, sio matusi. Hii kafiri tunaelezwa ndani ya Qur'ani, pia inapatikana ndani ya Biblia. Wale wanakanusha maneno ya Mwenyezi Mungu, Biblia inawaita ni makafiri. Twende baba.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Kisha utaona hawa Waislamu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Utawaona
Utaona hawa
wakiinama kwa kurukuu
Waislamu wakiinama, maana yake wanarukuu.
na kusujudu pamoja,
Kisha unaambiwa hawa Waislamu utawaona wakiinama kisha wanasujudu pamoja, wakitafuta nini baba?
wakitafuta fadhili za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Hawa Waislamu wanasujudu wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa na hii mfano au hawakuwa na hii mfano? Twende baba.
Alama zao
Kisha tunaambiwa hawa Waislamu wanaosujudu usiku na mchana wako na alama kwa nyuso zao. Twende baba.
ziko katika nyuso zao
Hii alama zao ndio katika nyuso zao.
kwa taathira,
Kisha utaona hii ni taadhira,
athari ya kusujudu.
yani athari ya kusujudu. Wewe ukisujudu utapata alama kwa nyuso zako, uso wako. Twende baba.
Huu ndio mfano wao katika Taurati
Kisha tunaambiwa huu ndio mfano wao katika Taurati. Yaani kuna wale waliopewa Taurati, sio wale waliopewa Biblia. Hata hii Biblia hatujui imetoka wapi, na hakuna nabii aliyepewa Biblia. Tunaambiwa kuna wale waliopewa Taurati, tunaambiwa ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika wapi baba?
na mfano wao katika Injili
Hii ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili.
umetajwa hivi:
Ndio imetajwa hivi, wale waliopewa Taurati wakapewa Injili wakapewa Zaburi walikuwa Waislamu. Asiyekuwa Muislamu hajapewa kitabu.
Na kama wewe si Muislamu ukatuambia umepewa kitabu, meza iko pale, utatuambia hiyo kitabu imetoka nani na ilipewa mtume gani? Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, sisi Waislamu tuliobaki, Mtume Muhammad akaambiwa awaite wanadamu wenzake, kisha awaite wanadamu awalinganie hawa wanadamu. Je, leo kuna wanadamu wanaabudu masanamu, mimi na wewe tunafaa kuwaita au hatufai kuwaita? Qur'ani imetuamrisha au haikutuamrisha? Allahu Akbar. Qur'ani 3:104 baba.
3:104.
Iseme baba.
3:104 inasema, na uwepo katika nyinyi
Hey, wawepo katika sisi Waislamu, wawepo wanadamu kama sisi, wawepo wasimama barabarani kutangaza utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Twende baba.
watu wanaolingania heri Uislamu
Hey, wawepo katika Uislamu watu wanaolingania khairi, maana yake hii khairi ndio Uislamu. Twende baba.
na wanaoamrisha mema
Hawa Waislamu wanasimama barabarani, wanaamrishwa waamrishe mema,
na wakakataza maovu,
wakataze maovu.
na hao ndio watakaotengenekwa.
Hawa hey, wewe ukisimama barabarani ukatangaza utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuonea wanadamu haya au kuogopa wanadamu watakusema, ukasimama barabarani ukatangaza utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, basi kule mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea malipo makubwa, na anakuambia unatengenekewa hapa duniani na siku ya mwisho. Ndio maana sisi Waislamu tunasimama barabarani tunatangaza utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mwanadamu mwingine aliamrishwa isipokuwa Waislamu ndio wameambiwa watangaze dini ya Mwenyezi Mungu. Wale wengine wote wakisema wanaabudu Mungu au wanatangaza utukufu wa Mungu ni waongo tu, ni waigizaji. Asiyekuwa Muislamu hakupewa kitabu wala hakupewa dini, na hii ndio amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, hii Uislamu tulipatapata hivi hivi au tuliambiwa tuifanyie kazi? Ndio maana tunafanya hiyo kazi. Kisha leo kuna wanadamu wamevuka mpaka wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanasema Mungu ni zaidi ya moja. Allahu Akbar. Wengine wanatuambia hapana, huyu Mungu wetu ni mzazi kabisa, ako na watoto. Je, Qur'ani inatuambiaje? Wale wanadamu wanasema Mungu ako na watoto, wanaambiwaje na Qur'ani? Somea Qur'ani 18:4 inasemaje baba?
18 18:4 inasema, na kiwaonye.
Twende baba. Na hii Qur'ani inakuonya wewe mwanadamu. Kabla ya hayo niwekee hiyo fungu baba. Nisomee Qur'ani 30:9. 9:30 nasemaje?
9:30
Tusisingizie watu.
9:30 inasema, na Mayahudi wanasema
Hey, Mayahudi walikuwako na wanasemaje baba?
Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
Mayahudi walivuka mpaka wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakasema Uzair ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Maana kulikuwa na kiongozi wao akiwaambia waogope Mungu, waseme Mungu ni moja na wamfanyie waabudu huyo Mungu moja. Kisha wakavuka mpaka wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakafanya kiongozi yao kuwa ni mwana wa Mungu. Twende baba.
na Wakristo wanasema
Kisha tunaambiwa kuna wanadamu wanaitwa Wakristo, mandugu zetu wa kibinadamu. Hao pia wakasema, wamesemaje baba?
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Yaani wakasema Masihi Isa bin Maryam au Yesu mtoto wa Mariamu, wakasema ni mwana wa Mungu. Je, Qur'ani inawakataza au inawakubalia? Twende baba.
Haya ndio wasemao kwa vinywa vyao
Hey, tunaambia haya ndio wanasema kwa vinywa vyao. Hawa wanadamu wanasema kwa vinywa vyao. Twende baba.
pasi na kuyapima,
Yaani hawapimi, wanasema tu kwa vinywa vyao pasina kuyapima. Twende baba.
wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Hey! Tunaambiwa wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Wale waliokufuru kabla yao ni Mayahudi, wakasema Uzair ni mwana wa Mungu. Qur'ani inawakataza, kisha wanaambiwa wanajisemea tu, hawapimi maneno yao. Chuka baba.
Mwenyezi Mungu awaangamize.
Hey! Imetosha mpaka wanapata laana ndani ya Qur'ani, na hatutaki kusoma hayo kwa sababu watakasirika sana. Tutaendelea tu hivyo hivyo.
Je, Qur'ani imewakataza hao? Anaambia waseme namna hiyo. 18:4 moja kwa moja baba.
Na kiwaonye wale wanaosema,
Na kiwaonye hii Qur'ani na kuonya kama wewe mwanadamu unasema Yesu ni mwana wa Mungu, na wewe Myahudi unasema Uzair ni mwana wa Mungu. Sikiza, Qur'ani na kuonya. Twende baba.
na kiwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Hey! Qur'ani na kuonya wewe mwanadamu unasema usiku na mchana Yesu ni mwana wa Mungu. Inakuambia Qur'ani inakuonya. Twende baba.
Wao hawana ilmu juu ya mambo hii,
Hey! Wewe mwanadamu unajisemea tu Yesu ni mwana wa Mungu. Qur'ani inakwambia wewe huna elimu kabisa. Elimu ya kusema hayo ni uongo, huna. Twende baba.
Wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
Wala baba zenu hawana elimu juu ya jambo hili, ila japokuwa mnajisemea tu,
ila wanajisemea tu. Ni neno kubwa ni hilo litokalo katika vinywa vyao,
ni neno kubwa haya yanatoka katika vinywa vyenu nyinyi wanadamu.
hawasemi ila uongo tu.
Hamsemi ila uongo tu. Mwenyezi Mungu amekuwa shahidi, nyinyi wanadamu mnasema uongo tu, hamsemi ukweli. Hii ndio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tusimame barabarani tuwaite hawa wanadamu wenzetu. Je, Biblia nayo imewachwa au inasema tuwaite wanadamu wenzetu? Sababu leo utakuta kuna wanadamu wanatumia Biblia badala ya kutumia Taurati na Injili na Zaburi, wanatumia kitabu kinaitwa Biblia. Na leo nimesimama hapa nataka nipewe, yule mtume alipewa Biblia alikuwa anaitwa nani? Yule mtume alipewa hiyo Biblia alikuwa anaitwa nani? Na imekuja kwa amri ya nani? Ndio leo nijue. Nikijua tu mimi natumia hiyo Biblia moja kwa moja na naenda kanisani. Somea Biblia Isaia 1:18 baba.
1:18 Isaya 1:18 inasema, haya njooni tusemezane,
Iseme baba. Biblia inasema haya, njoo tusemezane.
asema Bwana.
Ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe ndugu yangu mwanadamu. Haya, twende baba.
Haya njooni tusemezane,
Biblia inakuita na wewe mwanadamu unakataa. Biblia inasema njooni tusemezane enyi wanadamu.
asema Bwana,
Twende baba.
asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Asema Mwenyezi Mungu. Hey! Dhambi zetu japokuwa yatakuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
tukisemezana wanadamu dhambi yetu itaisha. Maana yake tutazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu na dhambi yetu itaisha. Twende baba.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Japokuwa yatakuwa nyekundu kama bendera,
zitakuwa kama sufu.
yatakuwa kama sufi.
Kama mkikubali na kutii,
Hey! Na tukikubali na kutii maneno ya Mwenyezi Mungu, tutakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi.
Yaani tukipata maneno ya Mwenyezi Mungu na tukayapata, tutakula mema ya nchi. Hakutakuwa na ukame wala ng'ombe haikufi kwa sababu ya ukame. Kwa sababu hatutii maneno ya Mwenyezi Mungu, wanadamu wanaangamia, wanajimaliza na mkono yao, na Mwenyezi Mungu anawamaliza bado na ukame na njaa. Nasikia sukuma imepanda bei, ugali ndio hiyo imepanda, mafuta haishuki. Wanadamu wataendelea kulalamika tu. Haya, Waislamu tunyanyue mkono mahali tulipo, Waislamu wote, Waislamu wote. Allahu Akbar. Haya, tuweke chini. Wakristo wanaompenda Mungu, Yesu Mwokozi wa maisha yako, haleluya. Bwana Mungu asifiwe sana. Nyanyua Mkristo wa kweli, nyanyua mkono mahali ulipo, Mkristo wa kweli. Ai, kwani huko hakuna Wakristo wa kweli? Wakristo wa kweli wanyanyue mkono mahali walipo. Wakristo wa kweli wanaompenda Mungu, Yesu Mwokozi wa maisha yako, nyanyua mkono mahali ulipo. Mkristo wa kweli, Mkristo wa kweli. Ai. Baba, inafaa hii mhadhara mpeleke kwingine, sababu Wakristo wameisha, wako hapa ni Waislamu peke yao ndio wako. Wakristo wa kweli, mimi nataka wa kweli, yule anaenda kanisani Jumamosi na Jumapili. Wakristo wa kweli wanaompenda Mungu, mkiri Bwana Yesu mbele ya watu, naye atakukiri mbele ya Baba. Wakristo wa kweli wanaompenda Mungu. Hata amefika. Salamu alaikum ndugu yangu, salamu alaikum. Amani ya Mungu pamoja nawe.
Njoo basi tunazungumza maneno ya Mungu, kwani utakimbia maneno ya Mungu? Oh, asante sana, ubarikiwe sana. Haya. Je, Uislamu, nisomee Qur'ani baba. 626 inasemaje?
626 inasema, na hii dini ya Uislamu
Hey. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
tunaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyonyoka. Twende baba.
Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi
Bila shaka Mwenyezi Mungu amepambanua aya namna hivi.
kwa watu wenye kukumbuka.
Kama wewe mwanadamu ni wenye kukumbuka, unaambiwa Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu na ndio njia iliyonyoka. Kama wewe mwanadamu ni wa kukumbuka kweli, je, ni Uislamu? Kama wewe utakuwa Muislamu utapata nini duniani na utapata nini kule mbele? Somee Qur'ani baba. 40:40 inasemaje? Je, Mtume Muhammad alielekeza nyuso yake kwa Uislamu? 30:30 kwanza ndio tuende moja kwa moja.
30:30
Hey.
inasema, basi uelekeze uso wako
Hey. Basi wewe mwanadamu uko duniani unaambiwa uelekeze uso wako, kisha unaambiwa uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
katika dini iliyo sawasawa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alioumbia watu,
Hey! Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alikuumbia wewe mwanadamu, uelekeze nyuso zako katika dini iliyo sawasawa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyokuumbia. Twende baba.
yaani dini hii ya Kiislamu
Yaani hii dini ya Kiislamu
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
unaambiwa hii dini ya Uislamu inafikiana na umbo la kibinadamu barabara. Twende baba.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameumba mwanaume na mwanamke, hutapata sampuli nyingine. Pengine ajifanyie tu. Sampuli ya mwanadamu ni mbili tu, mwanaume mwanamke. Twende baba.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki.
Tunaambiwa hii ndiyo dini iliyo haki, lakini wanadamu hawajui, wengi hawajui.
Lakini watu
Twende baba.
wengi hawajui.
Hey. Lakini watu wengi hawajui, ndio maana tumekuja tunawajulisha Uislamu ndio dini yako, Qur'ani ndio kitabu chako, Muhammad ndio mtume wako, Allah ndio Mungu wako. Je, hii Qur'ani, hii kitabu imetuambia njia iliyonyoka ni Uislamu. Je, haya kuna uthibitisho wa pili na watatu au Qur'ani inajisemea tu? 3:19 Qur'ani baba.
3:19
Twende baba.
3:19 inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Hey. Bila shaka dini ya haki, tunaambiwa bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Imetosha baba. Habari yako dada? Amani ya Mungu pamoja nawe dada. Ai. Natoroka. Ah, twende baba. Hii ndio dini ya haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuelekeze nyuso zetu. Je, 40:40 Qur'ani baba.
40:40
Twende baba.
40:40
Moja kwa moja baba.
inasema 40:40,
Twende baba.
afanyaye ubaya
Tunaambiwa afanyaye ubaya.
atalipwa ila sawa na ule uovu wake,
Wewe mwanadamu ukifanya ubaya hapa duniani hutalipwa ila sawa na yale maovu uliyofanya. Twende baba.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke
Na afanyaye wema. Hey! Kama wewe umefanya mema, wema, na wewe ni mwanaume au ni mwanamke, hey!
naye ni Muislamu,
Lazima uwe Muislamu kwanza ndio uingie kwa hiyo laini ya kuambiwa ukifanya wema au ukifanya ubaya. Wacha niwasalimia vijana wangu, amani ya Mungu pamoja nanyi. Poa kabisa. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, na wewe ndugu yangu salimie tu. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, na wewe? Msingi. Msingi, kwani Waislamu na Wakristo wakikaa pamoja kutafuta ufalme wa Mungu ni makosa? Kwani msingi wewe ni Mkristo? Unampenda Mungu na unampenda Yesu. Asante sana. Twende baba.
Jua kali. Yule baba jua kali.
Basi hao wataingia peponi
Hey! Basi sharti uwe Muislamu kwanza, ndio tunaambia afanyaye wema, au uwe mwanaume au uwe mwanamke, lazima uwe Muislamu. Ukiwa Muislamu ukifanya wema utaingia peponi. Twende baba.
waruzukiwe humo
Kisha mnaruzukiwa humo kama wewe ni Muislamu, unapata riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
bila hesabu.
Salamu alaykum ndugu yangu. Mimi naitwa Ali, na wewe? Njoo tu ndugu yangu, hapo tunazungumza maneno ya Mungu. Peter, asante sana Peter. Petero, asante sana ndugu yangu Petero. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, nampenda Yesu, nasema haleluya, Bwana Mungu asifiwe. Na wewe unasemaje ndugu yangu?
Bwana ni Yesu.
Bwana ni Yesu. Asante sana ndugu yangu, ubarikiwe sana. Kwani Waislamu na Wakristo si ni viumbe vya Mungu?
Kabisa.
Na sote tumetokana na Adamu na Hawa, na sisi sote tunatafuta ufalme wa Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Na ufalme wa Mungu huwa inaokotwa ama inatafutwa?
Tafuto.
Tunatafutwa tukiwa duniani ili tupate tuko kule mbinguni, ama namna gani?
Kabisa.
Karibu sana ndugu yangu, Waislamu wanakualika tukae pamoja. Kenya, Mungu ametuumba hapa Kenya na tukazaliwa hapa Kenya, na ametuambia hii ndio nchi yenu. Waislamu na Wakristo mkae pamoja kwa amani, ili tuweze kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu. Lazima tudumishe amani. Tulia tu hapa dakika 5 hivi, mpe Mungu dakika 5, alikupatia afya na akakulea ukakuwa hivi. Ndugu yangu, hebu mpe mic ndugu yetu. Petero, amani ya Mungu pamoja nayo ndugu yangu.
Haya. Amen.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Nafikiri kuna wengi hawakusikia jina lako. Watangazie wanadamu wenzetu jina lako na dini yako, kanisa yako, dhehebu lako. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Tukasoma Biblia, Biblia ikatuambia tuwaite wanadamu wenzetu. Hebu mpatie huyu kijana kidogo, atatusomea aya moja kwa Biblia ili tufurahie mimi na wewe.
Sawa sawa.
1:18 hapo Isaia baba.
Isaia 1:18.
Mkono wa paka.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Hey! Hey! Mpe mic. Biblia inatuambia haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Sawa?
Sawa.
Aliyetuamrisha tusemezane ni Bwana Mungu wetu, sawa?
Kabisa.
Na mimi na wewe tumetokana na Adamu na Hawa, na sisi sote ni viumbe vya Mungu.
Kabisa.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Kuna nini ya kutufundisha leo?
Leo vile umesema Waislamu, Wakristo wote ni viumbe za Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo ile kitu naweza sema ni mapenzi ya Mungu iwe na sisi wote na tupendane.
Asante sana.
Thank you.
Karibu sana ndugu yangu. Tulia kidogo tu. Unajua ndugu yangu, sisi sote kweli ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, na sisi sote tumetokana na Adamu na Hawa. Sawa ndugu yangu?
Yes.
Kwani wewe unampenda Yesu na mimi nampenda Yesu, na mimi ni Muislamu, naabudu kule msikitini, na wewe ni Mkristo, unaendanga kanisani.
Yes. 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 Yes.
Je, huyu Yesu kwani walikuwa wawili au walikuwa moja? Ili mimi na wewe tusitofautiane. Huyu Yesu alikuwa ngapi?
Alikuwa mmoja.
Alikuwa mmoja.
Yes.
Asante sana ndugu yangu. Huyu Yesu moja ndio yuko msikitini na huyu Yesu moja ndio yuko kanisani.
Kabisa.
Na sisi sote tunatafuta ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Asante sana. Je, hawa Waislamu na hawa Wakristo wote wataenda paradiso
Kabisa.
kwa njia gani?
Kwa ule ametafuta ufalme.
Yule ametafuta ufalme.
Yes.
Ubarikiwe sana ndugu yangu. Tumwangalie Bwana Yesu. Yesu alikuwa duniani miaka 30.
Yes.
Sawa ndugu yangu, hajaoa.
Yes. Yes.
Na wewe unamfuata Bwana Yesu.
Yes.
Umeoa?
Na nimeoa.
Ulioa kwa amri ya nani?
Kwa yeah.
Kama unamfuata Bwana Yesu na Yesu hakuoa, atarudi na aoe.
Yes.
Sawa ndugu yangu?
Yes.
Bwana huko muongoja Bwana Yesu arudi ukaoa.
Tulifuata maandiko, tumeambiwa tuoe tuendeleze kizazi.
Asante sana. Ni andiko ya Mungu.
Yes.
Adamu aliamrishwa akaambiwa wazaane wajaze dunia.
Yes.
Sawa?
Yes.
Adamu akazaa akajaza dunia, Petro akapatikana na Ali akapatikana.
Yes.
Sawa ndugu yangu?
Exactly.
Huyu Yesu ambaye ni moja, kwani huyu Yesu dini yake ilikuwa gani?
Yes.
Huyu Bwana Yesu mmoja, mimi Muislamu, wewe Mkristo, dini ya Bwana Yesu ilikuwa gani? Ili mimi nisipotee na wewe usipotee, tupate paradiso.
Nafikiri hakuna kitu inaitwa dini.
Hakuna kitu inaitwa dini.
Dini. Ile kitu iko ni kumjua Mungu tu.
Oh. Oh, hakuna kitu inaitwa dini.
Yes.
Ile muhimu ni kumjua Mungu, sawa?
Yes.
Asante sana. Kati ya mimi na wewe na vitabu, nani anasema ukweli? Hapa tuko na kitabu cha Biblia na kuna kitabu cha Qur'ani. Je, kati ya mimi Ali na wewe Petro na vitabu vya Mungu, gani nasema ukweli?
Zote zinasema sawa.
Vitabu zinasema ukweli.
Yes.
Sawa ndugu yangu?
Yes.
Hebu tuangalie kwa kitabu, tuangalie kwa Biblia na tuangalie kwa Qur'ani, kama dini inafaa ama haifai.
Inafaa.
Sawa ndugu yangu?
Yes.
Haya, mpe maiki ndugu yetu 21 Timotheo kwanza
21 Timotheo wa kwanza 21
5:20.
5:20 Timotheo wa kwanza inasema wale wadumuo kutenda dhambi.
5:20 sawa. 21 Timotheo baba. Sijakuwa na virus kubwa namna hiyo. Twende baba.
Haifiki 20.
25. 5:20.
5:20 Timotheo wa kwanza inasema wale wadumuo kutenda dhambi.
Ama ni wa pili. Wa pili.
Wa pili inafika 4.
Luka 23 hebu.
Timotheo wa kwanza 5:23. Tokea sasa usinywe maji tu.
Hapana.
6:20.
6:20. Sijasahau hiyo 20.
Timotheo, ilinde hiyo amana.
Timotheo. Mpe maiki. Timotheo anaambiwa, Timotheo, ilinde hiyo amana, sawa? Maana ya amana ni nini ndugu yangu?
So,
Maana ya amana ni nini? Amana.
amana ni amani.
Amana. Amana maana yake nimekupatia hiyo mic.
Ah. Yeah.
Kwa dakika hii ni amana kwako, sawa? Hiyo ndio inaitwa amana, sawa ndugu yangu?
Yes.
Uko na mic ya Waislamu, sawa?
Yes.
Na wewe ni Mkristo, sawa? Wakakuamini wakakupatia nini?
Amani.
Amana ambayo inaitwa mic, sawa ndugu yangu?
Yes.
Hiyo ndiyo amana. Twende baba.
Ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
Hey! Mpe mic Petro. Ndugu yangu.
Yeah.
Nani anaambiwa? Timotheo anaambiwa ajilinde na maneno yasiyokuwa ya dini, sawa?
Uh-huh.
Alinde amana, sawa? Na hiyo amana tunaambiwa ni dini, sawa?
Yes. Yes.
Na hiyo amana imetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Imekuja kwa nani?
Kwa binadamu.
Kwa binadamu, sawa?
Yes.
Wewe mwanadamu unafaa kulinda hiyo dini ambayo umeambiwa ni amana yako, sawa ndugu yangu?
Kabisa.
Asante sana.
Ah.
Mpe maiki yule. Nisomee Qur'ani 6:26 baba.
6:26 inasema
Mpe maiki 3:9 Qur'ani kabla hujafika huko.
Nasikia.
Ndio tumesema tuseme kwa vitabu vyote viwili tulinganishe. Sawa ndugu yangu?
3:9 3:19.
3:19.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya haki Hey, mpe mic. Tunaambiwa tumepata amana kwa Biblia, sawa? Ambaye ni neno la nani?
Ya Mungu.
Kisha tunaambiwa hiyo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Ni Uislamu.
Hebu rudi andiko, hajaelewa vizuri.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey, hey, hey. Mpe mic. Tunaambiwa bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Ni Uislamu.
Asante sana, ubarikiwe ndugu yangu.
Asante.
Uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu? Umfuate Bwana Yesu msikitini, sababu Yesu yuko kanisani.
Mimi ni Mkristo, hata naelekea kanisani na nimeshukuru sana.
Ubarikiwe sana ndugu yangu, karibu sana.
Asante.
Haya, Haya, bora tumekufikishia. Asante sana. Waislamu tena mkono pale. Allahu akbar sana kuona tu. Ajificha ficha siku hizi onekani. Haya Waislamu wote.
Leo nitaitengeneza.
Kabisa leo ndugu yangu ameketi tu hapa.
Naisahau mimi huwa nasahau.
Ndugu yangu, amani ya Mungu pamoja nawe. Asante sana. Karibu sana ndugu yangu.
Nasahau kabisa.
Karibu sana. Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu.
Nikumbushe leo.
Nampenda Mungu, nampenda Yesu, tena napenda Wakristo kwa sababu ni wanadamu wenzetu, tena ni marafiki zetu. Wewe dini.